Karibuni watazamaji wote wa Pentecost Music School, na kama ambavyo niliweka katika introduction kwamba katika channel hii tutakuwa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu mziki na namna mbalimbali ambavyo tunaweza kufanya mziki. Kuna mziki wa kupiga live kama keyboard, kuna mziki wa studio na vitu kama hivyo hapo. Na kuna mziki wa kupiga live kama kanisani. Kanisani kuna matukio mbalimbali ambayo yanahitaji kupiga mziki wa aina mbalimbali. Mimi naweza nikasema kwamba mimi sina uzoefu mkubwa kuhusu mziki, lakini kuna vitu navifanya katika mziki ambavyo vinanisaidia. Ni kwa mfano kuna nyimbo ambazo na mix mwenyewe na zinakuwa zinasikilizwa na watu, pamoja na kwamba haziendi viral, haziwi popular sana, lakini zinakuwa zinasikilizwa na watu. Kwa hiyo hii program unayoiona hapa, this FL Studio. FL Studio ni program ya ona iko kuna beat iko ina export. FL Studio ni program ya kutengenezea beats. Unaweza ukarekodi vocal, lakini sina uzoefu nayo sana kwenye kurekodi vocal. So uzoefu nilionao ni kutengeneza beats. Unaweza kuona kuna beat mbalimbali hapa nimetengeneza. Kwa mfano kuna hii beat ni ya reggae, nilikuwa naifanyia mazoezi, unaweza ukaisikia. Hiyo nilikuwa nafanyia mazoezi tu, very easy. Nyingine hii hapa. Isikilize hiyo. So niko hapo, niko kwenye mazoezi. Niko kwenye mazoezi. Kuna biti hapa nilipiga wimbo Ebeneza Mungu wetu, mahali hapa ni wewe tu. Hebu tusikie kwani. So vitu kama hivi kufanya ndani ya FL Studio sio kazi, unaweza ukavitengeneza na it doesn't matter una keyboard au hauna, lakini nikukaribishe, endelea kufuatilia channel yetu. Baada ya hapa nitaanza kuupload vipindi vya FL Studio. Nitaanza siku ya kwanza nitaelezea introduction kwa FL Studio, nitakiwa ujue nini. Kama una kinanda sawa, ni vizuri, kitakusaidia. Kama hauna it's okay, but unajifunza. So tuishie hapa kwa leo.